Wakina mama wamejaza kweli kweli. Habari yako dada?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Pole sana manake jambo si dogo.
Asante, ndio hivyo tena.
Bwana, naona umekuja kupata jezi yako. Unahisi utaratibu uliofanyika kupanga foleni ni utaratibu sahihi ama ni namna gani mngetamani ungefanyika ili rahisi kuhakikisha mnapata jezi?
Utaratibu hauko sahihi, maana ungekuwa uko sahihi kila mmoja foleni ingeenda vizuri na kila mmoja angepata jezi yake, lakini utaratibu tunaona kama mbovu.
Lakini unaamini kwa hii nyombo unaweza kupata jezi yako?
Inshallah tukibahatika kupata sawa, tukibahatika tutavaa zamani, tutakwenda kuishangilia timu yetu.
Lakini unahisi kwamba viongozi wa Simba hawajatendeni haki?
Inawezekana changamoto tu, sio huwezi kuwashutumu, inawezekana ni changamoto tu imetokea kwa sababu miaka yote haijawahi kutokea kitu kama hiki, kwa hiyo huwezi kuwashutumu katika hilo.
Bwana, kama nilivyokujuza tuko hapa HQ. Endelea kuungana na sisi, muda si mrefu tutakujuza kinachoendelea. Mimi naitwa Ali. Tuko na mwanangu ambaye atasababisha mchongo mzima unaenda wani. Umati ni mkubwa kweli kweli, si jambo dogo dogo, si jambo la sport sport, ni jambo kubwa. Ngoja tuendelee kupiga story. Nafikiri ni atakuwa mwanadada wa mwisho. Kama unavyoona umati ni mkubwa kweli kweli na usalama umezingatiwa. Tunaona watu wa usalama, usalama umezingatiwa, watu wa usalama kama unavyoona wako na kila kitu kikisha kimeenda sawa. Watu ni wengi na jambo lote limeenda kama tunavyoona, kila kitu kinaenda sawa. Na kama unavyoona watu wanalalamika, jua ni kali, lakini haina jinsi. Muhimu ni kuhakikisha ni kupenda timu yao. Hii ni maana halisi ya mashabiki kuzipenda timu zao, mashabiki kuzipenda vilabu vyao, mashabiki kuzipenda kila kilichokuwa cha kwao. Mimi naitwa Ali, nafikiri tukutane tena wasaa mwingine. Wasaa mwingine.